Utaona katika ulimwengu wa roho jinsi ambavyo Mungu alishuka katika madhabahu baada ya Nuhu kumjengea madhabahu Bwana. Hii ni baada ya Nuhu gharika kuisha. Biblia inasema kwamba Nuhu akamjengea madhabahu Mungu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho alipojenga kibinadamu madhabahu, haijalishi alijenga yeye kulingana na fedha, lakini alipomjengea Mungu madhabahu, Biblia inasema kwamba Mungu akashuka kwenye ile madhabahu akapokea sadaka. Kwa hiyo tafsiri ya madhabahu katika kibiblia jinsi inavyosema, kwa hiyo ni sehemu ambayo Mungu hushuka kutenda kazi pamoja na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio utakuja kuona kwamba hata zile hema za kukutania zilizokuwa zinajengwa ndani yake zilikuwa na patakatifu pa patakatifu, ambapo kule juu kulikuwa kuna madhabahu ambayo Mungu alikuwa hushuka kusamehe dhambi na alikuwa hutoa maelekezo kwa makuhani. Ndio maana Kristo mjumbe wa Agano Jipya, sasa katika mfumo wetu wa Agano Jipya ambao Biblia inasema ndio agano lililo bora zaidi, kwamba Kristo alishuka. Aliposhuka kule mbinguni akaingia patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupasogelea patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maagano yoyote au madhabahu zozote zilizoko kwenye ardhi zina uwezo wa kushughulikiwa kwa njia ya damu ya Yesu. Unaweza ukawa unaandika kipindi unanisikiliza. Yesu Kristo alienda kuvunja kila desturi ya kimadhabahu zilizokuwa zinafanyika hapo zamani katika maisha ya wanadamu katika Agano la Kale. Ndio maana alipokuwa ameshuka Yesu kule mbinguni, Biblia inasema Paulo ndo anatoa siri hii kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 10:19 kwamba nasi tunapata ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Nasi tunapata ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ujasiri huu wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu ni kwa sababu ya madhabahu ambayo imewesha wakilishwa kwa njia ya damu na imepata uhalali kwa njia ya damu. Ndio Biblia inasema basi pasipo damu hakuna ondoleo. Kwa Yesu aliposhuka kule mbinguni, alipopeleka damu yake patakatifu kwa mbinguni na akabatilisha katika ile hema iliyokuwepo kule, akabadilisha taratibu zote kwamba watu hawataingia tena kila mwaka kwenda kuabudu sanamu. No, watu hawataingia tena kila mwaka kwenda kutoa hesabu ya makosa, isipokuwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo wote tunakuwa na uhuru wa kumweleza Mungu aina ya shida au aina ya dhambi tulizonazo, na Mungu akatusamehe kwa moyo yetu yote. Kwa sheria ya mwanzo ilikuwa kwa jinsi ya mwili, lakini sheria ya sasa ipo kwa jinsi ya roho. Ndio maana tuna uwezo wa kumsogelea Mungu mahali popote mtu atakapokuwa, anakuwa na uwezo wa kumsogelea Mungu. Kwa hiyo katika madhabahu ni sehemu ambayo Mungu hushuka, hutenda kazi pamoja na mtu kwa ana kwa ana. Ni sehemu ambayo ana kwa ana Mungu hushuka kufanya kazi pamoja na mtu. Kwa hiyo the vice versa is true kwamba katika ulimwengu wa roho hata upande wa shetani vivyo hivyo. Shetani, watu ambao wanamjengea madhabahu shetani, watu ambao wanamjengea madhabahu shetani, vivyo hivyo shetani naye hushuka huwasiliana na watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya rohoni ambavyo sisi kama Kristo, hivi ni vitu vya rohoni ambavyo sisi kama Kristo tunatakiwa kuvijua sana, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi wameshikiliwa na madhabahu kwenye ardhi za nyumbani kwao. Wazazi wao walithubutu kutoa sadaka kwenye ardhi ambazo wazazi wao walikuwa wanaishi. Kwa hiyo ikakuta imeshikilia maisha ya watu mpaka leo. Kumbuka madhabahu iliyoko kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Kwa sababu sasa hivi ninaongelea kwenye engo ya familia, madhabahu za ardhi zilizoko kwenye familia za watu bado zina uhalali juu ya maisha ya watu. Ndio maana utaona kuna watu hawawezi wakavuka viwango vya maisha ambao familia yao ilikuwa inaishi, kwa sababu miungu ya kwao ina sheria, ina imani juu ya kuambia aina ya maisha watu waishi maisha gani. Kwa sababu kinachotupa uhalali wa kuenda hatua moja kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine ni kwa kadiri ambavyo mtu anaamini, kwa sababu imani ndiyo humpa mtu utajiri, imani ndiyo humpa mtu umaskini. Kwa kadri mtu anavyoamini ndivyo anavyofanikiwa, lakini na anaamini kwa kusikia kutoka kwa Mungu yupi? Maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye huyu mtu ambaye anaamini Mungu katika Kristo Yesu, Lakini bado kuna madhabahu ya nyumbani kwao imemshikilia. Yule mtu atachukua hatua, ataenda taratibu sana kwenye mafanikio yake, kwa sababu imani yake, imani ya mtu inashikiliwa na jinsi anaamini kwa Mungu yupi. Na shetani ana uwezo wa kukufundisha kumwabudu kama bado ana uhalali kwenye maisha yako. Huo uhalali unatokana na aina ya madhabahu iliyoko nyumbani kwenu, au nyumbani kwa mama yako, nyumbani kwa baba yako, au mahali popote ulipolelewa, au mahali popote ambapo jina lako limetajwa, au mahali popote ambapo umeshirikishwa katika madhabahu, au una alama yoyote ya kimadhabahu kutoka nyumbani kwenu. Ile madhabahu inakuwa na uhalali wa wewe kuamua aina ya maisha utakayoishi. Kumbuka, mafanikio ya mtu yameshikiliwa kwa jinsi anavyoamini. Mtu anavyoamini ni kulingana, mtu anavyofanikiwa ni kulingana na vile ambavyo anaamini. Kwa mtu katika ulimwengu wa roho, wengi wameshikiliwa na madhabahu zilizoko kwenye ardhi. Nyumbani huku kwetu, Biblia inasema wazazi wetu walitenda dhambi, wala sisi hatukuwapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa maana hiyo, kuna laana za kimadhabahu ambazo zinakuwa zinamshikilia mtu. Kwa hiyo utaona mtu huyu wazazi wake walifunga agano la kimadhabahu, na yeye pasipo kujua akajikuta ameshirikishwa pasipokuwa yeye na ule uhalali. Kumbe tuna uwezo wa kulisi aina ya maisha, kwa sababu uovu ni kulisi aina ya matendo. Tunapoongelea uovu ni aina ya matendo yasiyompendeza Mungu yaliyotendwa na watu wanaokuwa na uhusiano na maisha yetu. Hiyo ndio tafsiri ya uovu. Uovu ni aina ya matendo yaliyotendwa na watu wakati sisi hatukuwepo, lakini yana alama ndani ya maisha yetu kwamba na sisi tumeshirikishwa. Ukiangalia Biblia utaona jinsi aina ya madhabahu zinavyokuwa na nguvu na aina za maagano yaliyowekwa kwenye ardhi au yaliyoapizwa kwenye madhabahu yakawa yana alama ndani yake ya kukumbusha miungu au kumkumbusha Mungu ya kumkumbusha Mungu kutenda sawasawa na ile alama iliyoachiliwa katika madhabahu. Tusome Biblia kwenye kitabu, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile 9 mstari wa Mwanzo 9 mstari wa 13. Ukisoma Mwanzo 9:13, hapa ninaongelea habari za alama ambayo inaweza ikawa ina uhalali wa wewe kukushikilia maisha yako akati ngali bado uko ndani ya Kristo. Ni sawa kabisa, uko ndani ya Kristo. Au ninaweza nikawa naongea na watu ambao bado hawajamjua Yesu Kristo. Ni vyema muda huu na wakati huu ukamwamini Kristo ili akomboe maisha yako. Wengine wametamkiwa, ardhi ziliapizwa, zikatamkiwa maneno kwamba mtu huyu mtoto wangu asivuke viwango vya maisha, au huyu mtu asije akaabudu Mungu mwingine ila akayategemea yale maisha. Unajua watu wengi wamefungwa maisha yao kwa sababu ya imani au kwa sababu ya matendo wazazi wao waliotenda huko zamani. Kwa maana hiyo wanajikuta wanaishi chini ya utumwa katika ulimwengu. Na hii kitu ni serious, mtu wa Mungu. Ninachokwambia hii ni kitu ni serious. Kwa sababu kuna mtu mmoja aliniandikia ujumbe kwamba ameota ndoto yupo nyumbani kwao, na anapenda nyumbani kwao, alipokuwa anatembea ghafla nyoka mmoja akaibuka, nyoka mkubwa akaibuka akatoka kwenye tundu ambalo lilikuwepo kule kwenye uwani kwao, kwenye ndoto kule. Akaota kuna tundu liko pale, akaota katika lile tundu nyoka anatoka mkubwa anamkimbiza akiwa nyumbani kwao. Alipofuatilia ni kwamba kumbe wazazi wake walifanya agano na ardhi juu ya maisha yule mtoto siku anazaliwa. Kwa hiyo anasema, lakini huyu kumbuka ameokoka. Kumbuka ameokoka na anamjua Yesu Kristo, lakini wazazi wake walifanya agano kubwa na maisha yake. Inawezekana ile agano lilikuwa sio la kumfunga huyu mtoto, labda asiwe na la kumfunga huyu mtoto, sio kwamba awe na maisha mabaya, ila maisha yake yalimilikishwa kwa Mungu mwingine. Kwa kuwa jina lake lilitajwa kwenye ile ardhi na jina lake lilifukiwa kwenye ile ardhi, kwa ile miungu ambayo ilipokea sadaka inakuwa na uhalali wa kushikilia jina la yule mtu mpaka maisha yake, Mpaka atambue jinsi na namna ya kuvunja madhabahu za kimaagano zilizoko kwenye ardhi ya nyumbani kwao. Ashukuriwe Mungu katika Kristo Yesu ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yetu ili kwa kupigwa kwake sisi tupone. Na leo kama Mungu aishivyo, ninaenda kuvunja kila namna ya roho ambazo zimekushikilia katika jina la Yesu aliye hai. Kila roho zilizokushikilia za kimadhabahu kutoka nyumbani kwenu, jina lako mahali popote lilipoandikwa, ninaamuru liachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zikawe pamoja naye. Mungu akakusaidia, Mungu akakutoe. Ninakomboa jina lako. Mungu anaenda kukutetea na anaenda kukuvusha. Ngoja mtu angalie hapa alama. Alama ambayo unaweza ukawa nayo ambayo ikampa uhalali adui kuja kushikilia maisha yako. Alama hii inaweza kuwa ni alama ya kimadhabahu iliyoko kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Hebu tusome Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 12 mpaka 13. Biblia inasema Mwanzo 9:12 mpaka 13. Mwanzo 9:12 mpaka 13. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nami kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati ya upinde kati yangu na nchi. Nitarudia. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona Mungu anaweka upinde kwenye mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa lugha ya watu ambao tumezoea, anaweka upinde angani. Alafu anasema hii ndio itakuwa ishara kati yangu mimi na ninyi, kwamba mtu nitakapoona upinde huu winguni nitakumbuka agano hili. Lakini anaweka agano kati ya sisi, wingu na ardhi. Ndivyo Biblia inasema. Sasa nataka kudili pale kwenye ardhi. Mungu anaweka ishara kati ya sisi na ardhi na mawingu, kwamba Biblia inasema hivi, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika ulimwengu wa roho mtu anaweza akashikiliwa na ardhi, ikawa ina ishara ya yeye kumshikilia. Hii ni kwa sababu ya viapo vilivyoapwa kulingana na sehemu ambayo mtu aliyokuwa ameikanyaga. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yoshua, ninaomba Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akakusaidia kuelewa hichi kitu ni cha muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Hichi ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Naomba Mungu akusaidie kuelewa. Yoshua, usome kitabu cha Yoshua. Yoshua aliambiwaje na Mungu? Yoshua aliambiwa kwamba mahali popote utakapopakanyaga nitakupa kumiliki. Sio mahali popote utakapoenda kuhubiri, mahali popote utakapokanyaga Mungu atakupa kumiliki. Manake au mtu anakanyaga kwenye ardhi, manake ile ardhi iliapizwa kwamba nyayo zinapoenda kukanyaga za mtumishi wangu Yoshua, wewe ardhi lazima umuitikie, lazima ukubali kile ambacho Yoshua anasema. Manake ardhi ilikuwa upande wa Yoshua. Yoshua yeye alifikiri ni kitu cha kawaida, lakini ndivyo ilivyokuwa wakati wa Yoshua, kwamba mahali popote alipoenda Yoshua, nguvu za Mungu zilikuwepo na uwepo wa Roho Mtakatifu ulikuwepo kwenda kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo, lakini ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo, utaona vitu viwili ambavyo vinafanana na ni vitu vya msingi sana unatakiwa vijue, ili uone kwamba watu wanaweza wakashikiliwa na ardhi katika ulimwengu wa pasipo kujua. Na Mungu anaweza akaongea lugha ukazani ameongea nawe, kumbe anaongea na ardhi ya nyumbani kwenu, au anaongea na ardhi iliyoko ili ikuachie au ili ikutapike au isikukubali, au ardhi hiyo iwe upande wako kukusaidia. Biblia inasema hivi, naye Yusufu alipomwona Mariamu kwamba kabla Yusufu hajamkaribia Mariamu, Biblia inasema akamwona na mimba, akapata hofu. Biblia inasema akalazimu kwa siri amwache. Maandiko anasema malaika akamtokea kwenye ndoto akamwambia, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, Kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka ujaribu kuangalia hapo kwamba mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema baada ya kuzaliwa pale Bethlehemu ya Uyahudi, amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Maandiko yanasema Herode akawa anamtafuta mtoto. Herode alikuwa anamtafuta mtoto. Kumbuka kitu hichi, Yesu alizaliwa na watu walisema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tumeona nyota yake mashariki, tumekuja tunataka tukamsujudie. Sasa alipopata Herode yale akaghadhabika moyoni mwake. Kumbuka vita ile ilikuwa ni ya umiliki wa ardhi, kwa sababu Herode chanzo cha kutaka kumua Kristo ni ardhi, ili Herode amiliki ardhi ambayo Kristo alitaka kuja kuimiliki, kwa sababu Herode alikuwa ni mfalme na mfalme humiliki ardhi. Sasa Biblia inasema kwamba Herode akaghadhabika. Maana yake alighadhabika kwa sababu kuna mfalme mwingine anataka kuja kuingilia miliki yake, kuja kuingilia ardhi yake, amiliki badala yake. Sasa hicho ni kitu ambacho nataka nikutazamishe hapo. Watu wengi unafikiri unaweza ni kuonyesha habari za mwanzo za Mathayo ile sura ya pili, habari za Herode ambavyo alitaka afanye vita na Kristo. Lakini sasa ukiitazama vita ya Herode na kwa nini amuue Yesu? Kwa nini amuue Yesu? Si mtoto mdogo tu huyu, lakini kwa nini amuue? Cha kwanza, ile nyota iliyoonekana upande wa mashariki, andiko hilo litapita hapo chini kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya pili na kitabu cha Mathayo sura ya 3. Ile nyota iliyoonekana mashariki ilionyesha umiliki au ufalme, au ilionyesha kubeba ufalme uliokuwepo ndani ya Kristo. Ndio maana mamajusi walipoona nyota wakajua huyu ni mfalme wa Wayahudi anazaliwa, maana ilikuwa imekwisha kunena. Kwa hiyo ile nyota ilikuja kufanya kama ishara au udhihirisho wa kitu kinachotokea au kitakachotokea baadaye. Biblia inasema ilipoonekana ile nyota, Biblia inasema ya kwamba wale mamajusi wakaenda wakasema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Wakaenda wakaandaa manemane, wakaandaa na uvumba ili waende wakamsujudie mtoto na kumbariki katika zile fedha zao. Biblia inasema mamajusi, Herode akaongea na wale mamajusi kwamba waje awape taarifa wakishaenda, ili na yeye aje amsujudie mfalme mwenzake. Hii ni vita ambayo ilitokea hata kwenye kitabu cha Agano la Kale, mtumishi wa Mungu. Habari za Sauli na Daudi. Daudi baada ya kwenda kupigana na Mungu akamwambia akaue kila kitu. Yeye akabakisha vitu baadhi, akaenda kutoa sadaka kwenye ardhi au kwenye madhabahu ambayo ilikuwa na ardhi huko huko. Biblia inasema Mungu akamkataa. Maana yake ardhi ilianza kuto kuipokea ile sadaka ambayo ilikuwa imetolewa. Biblia maana yake ile sadaka ambayo Sauli alitoa, Mungu aliikataa kutoka kwenye ardhi. Maana yake ardhi ilienda kusema mbele za Mungu, huyu mtu amekataliwa. Ndio maana kila kona alipopita Sauli alikataliwa. Sauli, hata Daudi anatoka kumpiga Goliati. Goliati kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 na sura ya 18, utaona kule Daudi anampiga Goliati anamuua, lakini watu wanaimba Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Manake ardhi ambayo ina umiliki ndani wa watu, ina umiliki ile ardhi ambayo, kwa ile ardhi ambayo alikuwa ameikalia mfalme Sauli, ardhi ilimkataa ghafla kwenye ulimwengu ikambadilisha katika utawala, ikampa Daudi. Daudi akapata sifa kuu kuliko mfalme. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye kitabu cha Mwanzo ni kwamba ardhi ni vita ya ardhi ambayo ilikuwa inapiganwa katika madhabahu, kwamba Herode asipate kumiliki, Yesu amiliki. Herode sasa anataka kumiliki, hataki Yesu tena amiliki. Kwa hiyo Herode alikuwa hataki kitu kama hicho. Ndio maana akawaambia mamajusi, kumbe walikuwa wamekwisha kuambiwa na Mungu katika ndoto kwamba msirudie ile njia tena, msiende kwa Herode kumwambia habari za mtoto. Maandiko yanasema kwa kuwa walikwisha kuonywa na Mungu katika ndoto, hawakwenda kumrudia Herode. Maana ile nyota ilimjulisha kabisa kuna mfalme anakuja. Utakuja kuona Yesu aliyojua ni anahubiri kwa mamlaka ipi? Anahubiri wapi? Kwenye ardhi. Maana yake alisema kwamba Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu alipokuwa amefunga siku 40, Mathayo sura ya 4, kisha akaona njaa, Ibilisi akamchukua ili amuonyeshe miliki zote. Ibilisi alikuwa ameshikilia ule uhalali wa maisha katika dunia kwa jinsi ya mwili, pasipo kujua Yesu kwa kuwa ni mfalme wa wafalme alikuwa na nguvu ndani yake kiasi kwamba hakujua Ibilisi kwamba vile vitu ambavyo amevichukua sisi tumesharudishiwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alikuwa hana na kuchukua vitu ambavyo anavyo. Ndio maana Yesu alipoonyeshwa zile miliki, tusome kitabu cha Mathayo. Sije ukasema ninaongea tu. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya Arabashanda rabasiki. Mathayo ile sura ya 4. Mathayo ile sura ya 4. Biblia inasema hivi. Kisha Yesu Mathayo sura ya 4:1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Sijui tunaelewana hapo. Mungu ndo aliyempeleka Yesu nyikani. Roho ndio aliyempeleka Yesu nyikani. Biblia inasema ili afanye, ili ajaribiwe na Ibilisi. Lakini kule nyikani kitu ambacho alifanya Yesu, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Lengo la Mungu kumpeleka Yesu nyikani sio kufunga. Lengo la Roho kumwongoza Yesu kwenda nyikani ni ili Yesu akajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama umeona hicho point. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake alikuwa anaenda kujaribiwa. Kwa nini? Kwa nini basi? Kwa nini ajaribiwe? Twende, utasoma Biblia hapo. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Akaona mjaribu akamjia. Sasa katika ulimwengu wa roho, ile ardhi ambayo roho Yesu alipelekwa na Mungu, kwanza ilikuwa ni miliki ya shetani katika ulimwengu wa roho. Na ndiko huko huko alifunga Yesu, akaenda akafunga. Yesu akwenda nyikani katika ile ardhi ya nyika, hakwenda ili aweze kufunga. Maandiko yanasema alienda, alipelekwa ili ajaribiwe. Malengo ya Mungu kumpeleka kule, kwa sababu Yesu hakuja kwa oda yake, alikuja kwa oda ya Kristo. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wafilipi kwamba naye akamkirimia jina lipitalo majina yote. Biblia inasema Yesu akawa mtii, naam, mpaka mauti ya msalaba. Utii maana yake ni agizo lililotolewa. Utii wa kuja duniani ni agizo ambalo Yesu alipewa kwamba aje duniani. Ndio maana sasa Biblia inasema akawa mtii. Maana yake huwezi ukawa mtii kwa amri yako mwenyewe. Sisi tunaenda kwa sababu Mungu anasema nini ndani ya maisha yetu, au nini tunaamini katika Kristo Yesu. Kwa lengo la Roho wa Bwana kumpeleka Kristo nyikani ni ili ajaribiwe juu ya vitu vinavyokuja, ili afunguliwe macho. Sasa pasipo kujua katika ulimwengu wa roho ile ardhi ambayo ilikuwa kule alikuwa shetani, maana yake shetani aliandaliwa katika ile nyika, katika ardhi ya nyika ili aje amjaribu Yesu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kumbuka Mungu anaweza ukawa umeokoka kabisa. Ndio maana kuna watu wanakuwa na maswali, kwa nini tumeokoka lakini bado tuna ardhi zimetushikilia? Tunaona hapa Yesu Mungu mwenyewe kwa Roho Mtakatifu alimchukua akampeleka nyikani ili ajaribiwe na shetani katika ile ardhi ya nyika. Ndio maana alipofika kwa shetani katika ulimwengu lile eneo alikuwa anamiliki kabisa. Isikupe shida sehemu ambayo anamiliki shetani, Mungu anaweza akashuka lakini asifanye makao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hata Biblia kwenye kitabu cha Danieli, Biblia kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 10, Biblia inasema Danieli alikuwa sehemu ile, lakini shetani alishikilia maombi yake katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho Danieli alikuwa ameomba na Mungu akajibu maombi yake, lakini shetani alikuwa ameshikilia eneo ambalo Danieli alikuwa anaomba. Kwa katika ulimwengu wa roho Isikupe shida kwamba upo ndani ya Kristo lakini shetani ameshikilia maisha yako. Inawezekana kabisa hivi vitu kutokea katika ulimwengu wa roho, kama tunaona kwamba Kristo mwenyewe ambaye ndio msingi wa maisha yetu, ambaye ndio nuru yetu, ambaye ndio uzima yetu. Biblia inasema kwamba Roho alimpeleka kule nyikani ili ajaribiwe. Manake mjaribu ambaye ndio Ibilisi alikuwa ameshaandaliwa, ameshachukua utawala katika lile eneo. Kumbe unaweza ukawa umeokoka kabisa na unamjua Mungu, lakini shetani akawa na utawala wa lile eneo ambalo ulilokuwepo tayari unamiliki. Ndio maana shetani alikuwa na uhalali hata wa kumchukua. Biblia inasema akamchukua mfalme, akampandisha juu ya mnara, akamwonyesha miliki zote. Hii ni kwa sababu lile eneo lilikuwa linamilikiwa na shetani katika ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani anaweza akakutengenezea aina ya maisha ya kuishi. Utaona ilikuwa sio willing ya Yesu kupandishwa na shetani kule juu ya kinara kumuonyesha miliki zote, lakini kwa sababu lile eneo liliandaliwa special kwa ajili ya shetani aje amjaribu Yesu, shetani akawa na nguvu kiasi cha kumchukua, lakini kwa sababu nguvu ilikuwepo ndani ya Kristo ilikuwa ni kubwa mno kuliko ya Kristo iliyokuwepo kwa shetani, kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme, lakini shetani ni mfalme au baba wa dunia. Kwa katika ulimwengu wa roho ndio maana ilishindwa ile vita. Utakuta tunashinda au sisi tunamiliki katika ardhi ambazo tunazo kwa sababu ya neema ya ufalme ambayo ipo ndani yetu katika Kristo Yesu. Sasa watu wengi hawajamilikishwa na kutawala, wamemilikishwa na kutawala kwa sababu ya kusikia tu kwamba mtu na sasa ile kwamba mtu na tangu sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Kuna wengine bado hawajafanywa kuwa viumbe vipya katika maisha yao, kwa sababu kiumbe kipya kinaanzia kwenye aina ya mawazo unayoishi, kwenye aina ya maisha unayoishi, kwenye aina ya imani unayoiamini, na aina ya imani iliyoko ndani ya mtu inatengenezwa na aina ya eneo ambalo mtu anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Mungu aende akakusaidia. Maana ardhi inaweza ikawa upande wa mtu. Ardhi ambayo shetani alipelekwa kule nyikani ilikuwa tayari ni upande wa shetani. Ndio maana hata shetani alikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu cha hiyo ni vitu nataka nikwambie mtu wa Mungu. Mungu alitupa, amenipa nilikufundisha hili somo. Amenipa nikufungue leo leo. Na ninaamini kwa nguvu za Kristo Yesu kwamba utakapoyasikia maneno haya, Mungu aliniapia kipindi ananiita ya kwamba yeyote atakayesikia maneno yako, maneno yale ya kweli yote ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Mungu haja, mimi sijayaweka haya maneno mimi binafsi kama Ezekiel mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ameweka haya maneno ndani yangu, yote yana nguvu ya Mungu. Yeyote anayenisikia, e Mungu, katika jina la Yesu, huyo baba, huyo mama, ninaamuru hiyo ardhi ya nyumbani kwao, inaamuru ardhi imwachie kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninakomboa maisha yao, ninakomboa kila, ninamtoa kwenye laana ya ardhi katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mathayo nilikwambia aina ya maisha ya mwanamke Mariamu na mwanamke ya mwanamke Mariamu ambaye alikuwa ni mama wa Yesu, lakini pia na mume wake baba wa kufikia ambaye alikuwa ni Yusufu, yalitengenezwa na ardhi katika hapo mwanzo wa kitabu cha Mathayo. Sasa kitabu cha Ufunuo kinaelezea habari za joka lililotaka kufanya vita na mwanamke, lakini ardhi ikawa upande wa mwanamke. Karabashanda. Ardhi inaweza ikawa upande wako kwa sababu wewe ndio mmiliki wa ardhi. Kwa katika ulimwengu wa roho kwa wakati ule, kwa sababu Yesu alikuwa tayari ni mfalme na ardhi ilikuwa upande wa mwanamke, kwa sababu anayezaliwa ni mfalme, tayari ni mtawala. Ardhi ikamsaidia. Ardhi ilisemeshwa jambo kwa ajili ya kumsaidia yule mwanamke. Kwa hiyo ardhi inaweza ikawa ikashikilia maisha ya mtu. Ardhi inaweza ikakusababisha ukapitia aina ya maisha magumu kulingana pia na maagano. Hapa tukumbuka tunazungumza aina ya madhabahu zilizoko kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Hapo leo tunalenga aina za madhabahu zilizoko kwenye nyumbani kwenu, hasa kwenye familia. Zinaweza zikashikilia maisha yenu kwa sababu ya majina yenu yalipotajwa, kwa sababu ya damu za chale mlizochanja nyumbani kwenu. Kwa hiyo zinashikilia aina ya maisha ambayo mnaweza mkaishi. Kuna watu wameshindwa kufikia viwango vya maisha kwa sababu shetani ameshikilia maisha yao. Lakini ninaamuru katika jina la Yesu, ardhi ikaachie maisha yako, ardhi ikaachie maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru hiyo ardhi ikaachie maisha yako. Hebu nasikia upako wa Roho Mtakatifu ukinishukia mahali hapa. Hebu tukamalizie kusoma kwenye kitabu kile cha Soma tukasome kwenye kitabu cha Waraka wa Yakobo, waraka wa pili, Nyakati wa pili ile sura ya 14 mstari, Nyakati wa pili 7:14. Ni andiko ambalo watu wengi nafikiri tunajua. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni juu na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nami Mungu nitasikia kutoka mbinguni juu, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kumbuka, agano lolote linalofanyika kwa namna yote au dhambi yoyote inayofanyika huwa inaenda pia kuanguka kwenye ardhi. Nimekupa mfano wa habari za mtu mmoja anaitwa Kaini kwenye kitabu cha Mathayo kwamba Kaini alitoa sadaka, lakini na Habili alitoa sadaka. Lakini katika ulimwengu wa roho, Habili sadaka yake ilikuwa na kibali mbele za Mungu, Mungu akaipokea, lakini ya Kaini Mungu aliikataa. Kaini akamwinukia ndugu yake, akamuita uwanjani, akamuua. Biblia, Mungu anakuja anamuuliza Kaini habari za ndugu yake, anamwambia mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaachilia laana kwenye ardhi. Sasa kwa wakati huu si rahisi sana kujua Mungu jinsi anavyoongea, lakini hivi ni vitu automatic katika ulimwengu wa roho ambavyo vinafanyika hata usipoisikia sauti ya Mungu. Mahali popote ambapo sadaka inaanguka, inatengeneza madhabahu juu ya ile sadaka, kwa sababu sadaka huimarishwa kwa madhabahu. Madhabahu yoyote haisimami pasipo kuwepo na sadaka. Madhabahu ya mbinguni inaimarishwa kwa damu ya Yesu, ndio inayotupa ujasiri wa sisi kupaingia kwa damu ya Yesu, na pasipo damu hiyo hakuna ondoleo. Kwa aina ya sadaka ambazo wazazi wetu wameingia katika ardhi za nyumbani kwetu, zile zilitengeneza madhabahu kwenye ardhi kiasi ambacho sisi hatuwezi tukajua. Ndio maana watu wengi wameshikiliwa na aina ya yale maisha ambayo watu wazazi wetu waliokuwa wanaishi, au wameshikiliwa kwenye aina ya miungu ya nyumbani kwao. Si halali kwa mtu aliyokoka kabisa kibiblia kwamba anapookoka bado aendelee ardhi imshikilie. Ninaamuru katika jina la Yesu, zile sadaka ambazo wazazi wako wanazitoa bado mpaka sahihi pau zilizotoka katika jina la Yesu katika ardhi ya nyumbani kwenu, karabashana, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako katika jina la Yesu, ziachie maisha yako. Kwa hiyo utaona ardhi ilimkataa mahali popote alipoenda, lakini Biblia inasema Mungu Biblia inasema Mungu atatusamehe maovu yetu na kuiponya nchi. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu atasamehe maovu na ataiponya nchi. Mungu anaweza akakusamehe dhambi kabisa na ukaenda mbinguni. Ndio maana sio kwamba mtu ambaye hatafunguliwa maagano kwamba hataenda mbinguni au asipofunga hizi madhabahu, hapana. Ila kuna aina ya viwango vya kimaisha hata hawezi akavuka. Hawezi akavuka kwa sababu ile nchi ambayo kwa hiyo alipata ile dhambi, ile nchi bado haijaponywa, ile nchi haijao upande wake kumsaidia. Kwa hiyo ninachotaka nchi, ardhi ya nyumbani kwenu, ardhi za familia yenu, mahali popote ambapo jina lako limetajwa, mahali popote ambapo umekuwa muunganiko wa sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za ardhi za nyumbani kwenu, ile madhabahu ninaiponya katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya damu ya Yesu iende kapite mpaka kwenye ile madhabahu, Mungu akakufungue akakuweke huru kabisa katika jina la Yesu. Pokea. Karabashata. Kwa hiyo utakuja kuona Ni siri za ajabu sana ambazo Mungu anazifunua katikati ya maisha yetu, kwamba mtu anaweza akasamehe maovu yake, lakini ardhi isiponye. Ndio maana Mungu anatusamehe maovu, lakini anaiponya nchi. Tusome kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12, sura ya pili mstari wa 12. Biblia inasema, na malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini inayo maana, hebu twende taratibu. Biblia inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo maneno anenayo yule anenayo yeye aliye na upanga huo mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa tafsiri kwa hapo ndipo penye umiliki wa ardhi ya Shetani. Yaani ni kwa kanisa la Mungu, lakini mahali lilipo ardhi inamilikiwa na Shetani katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata Antipa aliuliwa kwa sababu ile ardhi ilikuwa na nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho juu ya maangamizi ya kanisa la Mungu. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni kuhusiana na upande wa huduma. Lakini kwa ajili ya familia, nataka niombe na watu waende wakafunguliwe saa hii. Unawezekana unatembea na rafiki yako, unatembea na jamaa yako, lakini katika ulimwengu wa roho mmeshikamanishwa kwenye maagano ya ardhi. Akili zenu zimewashikilia, na kuna madhabahu nyingine zipo ndani ya watu zimewashikilia katika ulimwengu wa roho. Nilikwambia hapo kwamba ardhi nilikwambia madhabahu inaweza ikatembea na ishara. Madhabahu inaweza ikakaa mahali popote. Madhabahu inaweza ikakaa moyoni mwa mtu. Madhabahu inaweza ikakaa kwenye ardhi. Lakini kuna watu wanatembea na watu wanashindwa kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu akili zao zimefanana na wao wameshikiliwa kwenye madhabahu moja. Madhabahu ndio inayotoa aina ya maisha mtu aishi maisha gani. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na watu wamekuwa mapati na kibiashara, wamekuwa mapati na kwenye huduma, wamekuwa mapati na familia hii na familia hii, wamekuwa mapati na katika familia zao. Kwa hiyo wakajikuta wanaishi aina ya maisha mamoja, maisha ya kukwama. Katika jina la Yesu aliye hai, ninasemesha hiyo ardhi na hizo madhabahu katika ulimwengu wa roho sahihi. Ninaamuru katika jina la Yesu. Unaweza ukaendelea kuomba ukiwa unanitazama. Robo shata rama mama mama. Ninaziamuru hizo ardhi zilizowashikilia watu. Maana Biblia inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nao Mungu utasikia kutoka mbinguni juu. Mungu utasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. E Mungu, ninaomba mahali popote ulipo, unaweza ukakamata ardhi au unaweza ukakamata udongo ulio nao ili tuingie nao kwenye maombi. Korobo shata rabasaka robo shanda rabosike. Mungu, mimi nasimama kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Nasimama e Bwana kwa niaba ya watu wote wanaonisikiliza katika ardhi za nyumbani kwao, mahali popote ambapo wamefungwa, nami ninaachilia damu ya Yesu katika hiyo ardhi. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu katika hiyo ardhi. Ninaiponya hiyo ardhi kwa damu ya Yesu, maana pasipo damu hakuna ondoleo. Robo shata raba baba rinda raba shanda raba sata rinda raba shanda raba sata. Ardhi, achia watu hao, na huyo shetani anayemiliki katika ardhi ninaamuru katika jina la Yesu, maana hatuwezi kusema ardhi isiyo upande wa mtu kama hayupo adui. Maanake kama ardhi haipo upande wa mtu, maanake aliyekaa hapo ni shetani. Kwa jina la Yesu ni hai, kwa damu ya Yesu ni hai, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa hiyo ardhi. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu katika ardhi. Ninafungua hizo familia, ninafungua hizo biashara, ninafungua hizo familia, kila madhabahu iliyowekwa kwenye hiyo ardhi kwa jina la Yesu ni hai, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, roho za nyoka, roho za nyoka, madhabahu za nyoka na hizo sadaka zilizotolewa kwa ajili ya huyo mtoto aliyeshikiliwa akiwa mdogo, kwa jina la Yesu, toka, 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 mwachie. Ninasema mwachie, nasema mwachie, achia, achia, achia watu hao, achia, ninasema achia, mwachie huyo baba, mwachie huyo baba. Robo shanda raba sike, hiyo ardhi ya nyumbani kwayo, robo shanda raba saka. Kuna wengine wananitazama sasa hivi hawana udongo, lakini endelea kuomba, maana imani ya mtu itamuokoa. Robo shata, robo Shata, robo shata, robo shata, robo shata, robo shata. Endelea kusema na Bwana, endelea kuomba, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Ninaona nguvu za Bwana zinapita, ninaona Roho Bwana anatuma nguvu kwenye hiyo ardhi, anaiponya hiyo ardhi, anaiponya hiyo ardhi. Ile ardhi ya nyumbani kwano, niachie, mwachie, mwachie ardhi za Watanzania zilizowashikilia watu. Ardhi hii Bwana ikawa upande wetu, ardhi hii Bwana Tanzania, sisi kama kundi yote ministry Bwana ikawa upande wetu, mahali popote tutakapopita, e Mungu tukauone utukufu wako, watu wakafungulia na hizo hali za nyumbani, watu walizofungwa kifamilia, toka, achia maisha ya watu, toka, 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 robo shata, robo bobo karabashata, rabashata rabasiki, rabashata rabasia, robo shata ramanda, rabashata rabasia, rabashata rabasiki, rapapapapa, rabashata raba, rabashata raba, rabashata ramanda, rederebo shata yamanda, erebo shata yamamama. Ninasema e Bwana, watu hao wakaachiliwe. Ninasema e Bwana, watu hao wakafunguliwe, mtu huyu akafunguliwe, akafunguliwe maisha yake. Ninatuma nguvu ya Bwana kwenye nyayo za miguu yake, ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu kwenye nyayo za miguu yake, nyayo zake zilizokamatwa na adui ili asiweze kumiliki ardhi, ili ardhi isiyo upande wake siku zote. Ninaamuru atakapokanyaga e Bwana ile ardhi ya nyumbani kwao, e Mungu, atakapokanyaga ile ardhi ya ofisini kwake, e Mungu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya ofisini kwake, ninaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya nyumbani kwake kupitia nyayo zake, atakapokanyaga sawa sawa na neno lako. Maana Mungu kwenye maombi auangalie aina ya maombi tunayoomba, unaangalia neno upate kulitimiza e Bwana. E Mungu, angalia kwamba unasema ya kwamba mahali popote tutakapokanyaga e Bwana, nyayo za miguu yetu umetupa kumiliki. Angalia vita anayopitia ya kimaisha, vita ya kiuchumi kwenye biashara yake, kwa sababu Mungu ardhi haiko upande wake. Inaamuru hiyo ardhi ikawe na utawala wa Mungu mahali hapo. Orobo shanda rabasaka. Maana Mungu umesema mahali popote mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kwa maana kwa sababu wewe Mungu uko ndani yetu. Oh, kwa maana hiyo tunapokanyaga Mungu unakuwepo mahali hapa. Tunapotembea Mungu unakuwa unatembea pamoja na sisi, kwa sababu sisi ni miungu midogo. Maana Biblia inasema yamkini watakusanyika, lakini sio kwa shauri langu. Tena wana amani nyingi wale waishikao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Ee Mungu uliye hai, inaamuru ardhi ikawa upande hiyo, inafuta kila maneno yaliyoandikwa katika ardhi kwamba hapa hatatawala Mungu. Ee Mungu, kafanye vita na watoto wako e Bwana, ambao Mungu ameshikilia maisha yako kwenye ardhi. Orobo shanda rapapa rabashata ribasanda rabasiki. Mungu anaenda kufungua. Mungu akaachilie neema, na nitaona shuhuda za watu wengi, nitaona watu wanamiliki, nitaona watu wanavuka viwango vya maisha. Robo shanda rabasike. Mungu, ardhi hiyo, ardhi hiyo, shetani toka kwenye ardhi za watu hao, toka, ninawatoa majina yao, toka, maana wao wamemilikiwa na Bwana. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Robo shanda karababa shanda rabasiki karabasiki karabasanda raba rimanda rabasaka ria bababa rabashanda rabasiki robo shanda raba rimanda rabasiki robo shanda rabasia robo shanda rabasia robo shanda rabasiki. Mungu ninakushukuru, ninasema asante Bwana, jina lako libarikiwe Mungu wa miungu, kwa sababu wote ardhi zao zimeponywa, watu wanaenda kuvuka. I declare in the mighty name of Jesus kwamba watu hao wameenda kuvuka, watu hao wameona mkono wako. E Mungu, kila atakayesikia mafundisho haya, Mungu akafananishwe na mtu mwenye akili aliyojenga nyumba yake Bwana juu ya mwamba. Lakini kila yoyote asiyesikia maneno haya Bwana akafananishwe na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Lakini Mungu, ninaomba kama uishivyo Bwana, ninaibariki madhabahu hii ambayo Mungu inatoa neno, ikatoke na nguvu zako, ikatoke na uwepo wako, ikatoke na roho ya ushindi, watu wakashinda hizo madhabahu zilizoko kwenye ardhi, zilizoko kwenye ardhi, zilizoko kwenye ardhi, watu waliokwama kwenye ndoa, waliokwama kihuduma, kama uishivyo Bwana, watu wakafunguliwe. Ninaamuru Bwana, watu wakayasikia maneno hayo, wakafananishwa na watu waliojenga juu ya mwamba. Maana anayasikiaye maneno yako Yesu, umesema ya kwamba atafananishwa na mtu mwenye akili. Oh, ribo shanda. Asante Bwana, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Mungu aliye hai, na kushukuru Ebeneza. Pokea heshima na utukufu kwa kuwa ni Mungu aliye hai. Jina lako libarikiwe, uinuliwe Mungu aliye hai. Amen. Pia nitumie fursa hii Kukukaribisha katika semina ya neno la Mungu itakayokuwepo pale Mbezi, Dar es Salaam. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, niwakaribishe sana katika semina itakayokuwepo mwezi wa 9, tarehe tutawatangazia, itakayokuwepo Mbezi hapo, usikose. Tutakuwa tunaendelea na hili somo la madhabahu, maagano yaliyoko kwenye ardhi, madhabahu zilizoko kwenye ardhi tutazivunja. Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kukupa ardhi itakuwa upande wako. Mahali popote utakapo ukifanya kitu chochote, Mungu atabariki na hizo kazi za mikono yako. Mungu anaenda kufungua huduma yako, itakuwa hali za nyumbani kwenu zitakuwa hazina nafasi tena juu ya maisha yako. Nikushukuru wewe mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, mpaka mafuta wa Bwana ambaye unanisikiliza. Mungu akakubariki, neno hili likakuingie katika Kristo Yesu, akakupe akili Mungu ya kuomba, akakupe msukumo wa kufuatilia vipindi vyetu mahali hapa. Mungu akakubariki sana. Ninakushukuru wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kututazama. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Ezekiel. Asante sana kwa kunisikiza. Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akubariki. Amen.